Ngoja nizungumze na ninyi wazazi, kuna mionekano ya watoto huwa mnaifanya, mnaitengeneza ninyi wenyewe. Kwa mfano, mtoto toka akiwa mdogo lazima umfundishe namna ya kukaa very smart, namna ya kuvaa, akiwa aongei wala afanye kitu chochote, kumfundisha kukaa kimya. Kuna watoto muda wote unakuta yani yeye muda wote amefanya hii, au akiwa wadogo. Na watoto akiwa wadogo kama amezoea kukaa kila muda ameachama hivi, muda mwingine unakuta hata akiwa mkubwa meno yametoka hivi, haeleweki, naona. Kwa hiyo hiyo lazima iwe sehemu ya elimu ya kuwafundisha mtoto, kumfundisha namna ya kukaa akiwa aongei hali wala afanye nini, kumfundisha kufunga kinywa. Mtoto lazima umfundishe kufunga kinywa kama aongei, uongei au auli chakula, hata muda wa kutafuna lazima afunge kinywa. Kuna wazazi mtoto unakuta kila muda wote ameachama. Nao muda mwingi anaweza kuwa na hiyo tabia ya kukaa kila muda ameachama, hata akiwa mkubwa unakuta hawezi yaani akiwa mbele za watu, watu wametulia, wametulia wako kimya, yeye meno yako nje na nini. Hiyo ni moja ya sehemu ya usafi au namna ya kumlinda mtu awe salama. Unafikiri utakuwa umenielewa. Unakuta mpaka wengine wanapata hata ulemavu, unakuta mtoto muda wote yaani unakuta meno yako nje kila wakati, meno yako nje, kwa sababu toka akiwa mdogo ulikuwa mfundishi kukaa kimya, kama aongei afunge mdomo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nimegundua kuna watu unakuta yani muda wote unasema huyu mtoto amekuwaje afumbi kinywa, kumbe ninyi ndio mmesababisha. Mtakuwa mmenielewa kwa ugumu hivyo hivyo.